Haja ndogo ni sasa kufika wa choo ni ngumu. Sasa kujisaidia najisaidia kwa nyumba tu.
Mimi sikustuka, lakini huyo wa Michael alistuka na akaniambia mimi siwezi kaa kwa hii boma sababu nimeona wameanza kuungua. Huyo akaenda.
Saa hata huwezi ukajua ni nini, lakini ni nini, ni mambo ya familia tu tuseme generation, si ni nini, si ni heritage ama ni nini.
There is eye problems, there is muscle or nerve problem peripherally, and there is a spine problem and a balance problem. Now in the brain there is a place in that controls balance. Now it seems that place is affected.
Mungu tu siku moja utatupata tukiwa tu sawa. Kwa hivyo Mungu wako, tunaendelea kuomba Mungu.
Katika kijiji hiki kilichojitenga viungani mwa wadi ya Mitaboni, Machakos, tunakutana na Michael Matheka akitambaa mchangani mithili ya mtoto mchanga. Ila fahamu Matheka ana umri wa miaka 40. Michael alijipata katika hali hii akiwa barobaro wa umri wa miaka 30. Kando yake ni nduguye Mutunga Matheka. Hali yake ni sawa na ya Michael, ila la mno Mutunga ameanza kupoteza uwezo wa kuona, hali iliyoanza kama mzaha miaka 10 iliyopita.
Tulikuwa tunafanya kazi na watu wakasema wakaniona mimi ni kama mlevi. Sasa walikuwa wanashinda huyu nini amekunywa na mimi sikutumiangi hata pombe.
Nairobi. Kwa bekari gani?
Ilikuwa inaitwa Ebeneza.
Ebeneza. Iko Nairobi wapi?
Iko Nairobi Ruaraka.
Ruaraka.
Ndio hii hali ilinishidia kabisa. Nakuja tu ina nini, yani inakuja tu hata wewe huelewi ni nini yanaendelea katika mwili yako. Unashindwa na kutembea na hata kuona unashindwa.
Hiki ni kizazi cha tatu kutoka maononi mwa mzee Dickson Matheka aliyefariki mwaka 2014 kutokana na maradhi ambayo katika nyumba za wake wawili aliyowaacha mzee Matheka yamesalia fumbo. Mzee Matheka alionyesha dalili za kupoteza nguvu miguuni na machoni, kisha akaanza kushindwa kutembea na kutambaa miaka ya mwisho mwisho kabla ya kufa kwake. Hali hiyo imeanza kudhihirika kwa wana na wajukuu wake. Hiki ni kizazi kilichotamaushwa, kizazi kilicho mbioni kutafuta suluhu ya ndwele tatanishi, kizazi kilicho na hofu ya kuangamia. Haya ni makala ya Dhiki ya Mwendo.
Kwa mtu mzuri sana, nilikuwa na nguvu, nilikuwa nafanya gym, unaona gym, unaona vile nimeinua mikono.
Piga gym.
Nilikuwa na
Imesalia historia kwa Michael Mutunga akivuta kumbukizi na kutamani nguvu zimrudie. Anaponionyesha picha zake jinsi alivyokuwa akiinua vyuma na kututumua misuli wakati wa ujana wake, si kitambo sana, ni mwaka 2009 yalipomfika ya kumfika, kazi ya udereva wa tingatinga ikamshinda.
Kakuja nikashindwa kazi nzuri kuendesha tingatinga. Wakati iliingia kwa tingatinga nikiendesha, nilikuwa na kanyanga ile inaitwa clutch, Nikakanyanga nguvu ikashindwa, miguu ikawa haina nguvu. Ilianza tu baada ya miaka 10,
Miaka 10 iliyopita.
miaka 10 iliyopita.
Haikuchukua muda, Michael alijipata katika hali hii. Miguu, kiuno na macho vikakosa nguvu.
Hata mimi nilikuwa naenda hospitali, hao wengine bado hawajaenda. Lakini mimi nilienda hospitali. Nikaenda hospitali nikapimwa kila kitu yote, nikakuwa naumwa. Sasa ikashindwa hii kitu ni kama nini.
Wakati huu wote hata mama yao hakujua kinachowatatiza watoto wake, ila kutazama nyuma wanashuku chimbuko la haya yote ni baba yao Mzee Dickson Matheka.
Baba yangu alikuwa na shida, lakini watu hawakujua. Aliona ni kama ulevi, hawakujua, lakini ndio tumejua saa hii kuna kitu inaendelea. Alikuwa na wake wawili, alikuwa ameoa wake wawili, lakini ile familia ingine shida ni kama hii, na yetu pia watu walikufa, kuna mmoja anakufa, lakini sisi, mimi, mla yangu na yule anaitwa ni cousin, ndio sisi tumebaki.
Mutunga Matheka ana umri wa miaka 48. Ni kifungua mimba kwa boma hili. Hata yeye yalimfika yaliyomfika ndugu yake Michael.
Yaani tulikuwa tunafanya kazi ya bakery na watu wakuja wakasema wakaniona mimi ni kama mlevi. Sasa walikuwa wanashindwa huyu nini amekunywa na mimi situmiangi hata pombe. Ndio hii hali ilinishidia kabisa. Ndio nikaacha hiyo kazi. Sasa niko huko nyumbani tu.
Ni miaka 9 sasa tangu hayo yamfanyikie. Mutunga akaihama Nairobi na kuja hapa kuishi na mamake. Wakati huo wote walimtafuta kuwaelezea kilichoendelea maishani mwao. Hakuwa.
Yaani inakuja tu hata wewe huelewi ni nini yanaendelea katika mwili yako. Unashindwa na kutembea na hata kuona unashindwa.
Unahisi maumivu yoyote kwa mwili?
Hapana.
Maisha yamekuwa magumu kadri ugonjwa unavyoendelea kukoleza. Matheka yualala, kula na hata kwenda haja zote kwenye beseni na mikebe katika kijumba hiki. Nduguye Michael pia anakiri kuzidiwa na nguvu mara nyingi, hutaka mtu wa kumsaidia kwenda msalani, ila akikosa lisilobudi hubidi.
Sasa kufika kwa choo ni ngumu. Sasa kujisaidia najisaidia kwa nyumba tu. Nilikuwa natumia ile inaitwa ndoo. Kwenda kwa choo kwangu ni ngumu. Sasa najisaidia kwa ile inaitwa ndoo. Nikijisaidia kwa ndoo ikijaa inaenda kuoga. Lakini saa hiyo nilikuwa natoka tu usiku nikaenda kumwaga. Lakini saa hii siwezi kufika kwa hiyo choo.
Sasa nani anakusaidia kwenda kumwaga? Nani anakusaidia kwenda kumwaga kama huwezi fika?
Ilikuwa na ni mimi lakini naenda nikuweka hapa mimi naenda tu nasongesha mbele mpaka kwa choo.
Macho pia nayo inakuja inaisha nguvu. Zamani nilikuwa naona mbali lakini saa hii sionangi mbali. Nikiona mbali sana ni kama hii nini, unaona hii miti hii ndio mwisho wangu kuona. Sasa mbele ya hapo sioni.
Hodi.
Haoni chini. Enda wikale
Akae kwa kiti.
Huyu ni mjukuu wa mzee Matheka, mpwa wao Michael na Mutunga. Alianza kuonyesha dalili za kupoteza nguvu za miguu na macho akiwa na umri wa miaka 17. Sasa ana umri wa miaka 20, hatembei, haoni.
Ambia kulea kwana tene.
Nilianza kushindwa na kutembea, ikawa kutembea ni shida, natembea kama niko mlevi mlevi, na pia macho zikawa na shida, nikawa sioni mbali sana.
Faith alikuwa amefanikiwa kumpata bwana aliyemwoa na kupata mtoto mmoja naye, ila maradhi haya yakamvunjia ndoa.
Kate thina.
Nilikuwa nimeolewa na wakati nilipata hii shida, mzee akanikataa, nikachukua mtoto nikarudi naye huku nyumbani.
Noka kuu musyi. Nditonya
Ningetamani kuwa na mzee wangu, ningetamani kuwa mwanamke wa kawaida ako na familia yake, lakini sasa siwezi, so huwa naona maisha ikiwa ngumu.
kutava kiwu kuthi chooni. No thina.
Hayo pia yaliwafika wajomba zake Faith. Mutunga anasema alikuwa ameoa mke mrembo aliyezaa naye watoto wanne, ila hayupo tena maishani mwake. Michael naye anasema mkewe hakusubiri maradhi yamzidie, alimuondokea mapema.
Nilikuwa na bibi na wakakuja Nairobi na sasa nilimwacha huko tu. Yeye anaendelea kufanya kazi huko.
Alikuwa na watoto wangapi?
Alikuwa na watoto wanne. Wanne.
Sasa alikuwa na bibi, tukazaa watoto wawili. Wakati nilishikwa na hiyo ugonjwa, bibi akaenda, nikabaki peke yangu. Sasa ikaendelea ikaendelea, nilikuwa natembea tembea vizuri, ikakuja ikaitwa, ikaanza kutembea vile nilikuwa nikaanza kutembea hivyo, nikashindwa kabisa na kutembea.
Sasa hivi unatembeaje? Unatembea vipi sasa hivi?
Saa hii
Unatembeaje kutoka nyumba moja hadi nyingine?
ni kuinama tu, yaani ile ni ya kukunga.
Faith anahisi kuwa mama yake mzazi anayesemekana kufariki kutokana na kupoteza nguvu miguuni na macho yapata miaka 3 sasa ndiye aliyemwambukiza, labda alipomzaa, ila haelewi kivipi. Ni kizungumkuti kwake sawia na wajomba zake. Huenda majirani wake na waume wa watoto wa familia hii ya mzee Matheka wakawa na sababu ya kuogopa kushabihiana nao. Tazama, hili ni boma la mke wa pili wa mzee Dickson Matheka. Hapo pia hofu imetanda kutokana na kufariki kwa mtoto na mjukuu wa mama Scholastica Matheka. Ila la kuwatia hofu zaidi ni kuwa kifungua mimba wa ajuza huyu ameanza kuonesha dalili za fumbo la maradhi hayo pia. Mutua anayumba, hana nguvu kwa sasa. Majukumu ya mume yamemshinda. Mtoto wake wa kwanza alishindwa na masomo, kisa ni karo. Mkewe Tabitha anategemea neema ya Maulana, yeye ndo mume na mke, analalamika.
Toka hapa tu karibu, nikakuja kwa hii boma. Kuanzia hapo walikuwa wazuri, hata mimi sikuwa najua. Kuendelea nikazaa mtoto wa kwanza na wa pili. Kuzaa wa pili nikaona ameanza kuchange. Wa tatu akaaga. Alafu nikaenda nikazaa wa nne. Saa hii niko na watatu, mmoja aliaga. Sasa nikiangalia maisha ya huyu mzee wangu iko hatarini, sababu alikuwa anaenda anatutafutia chakula, lakini saa hii hana nguvu.
Ukimuuliza kuna mahali unasikia, ananiambia hapana. Hata hakuna mahali anasikia hata saa hii, lakini mwili haina nguvu. Saa ile niliingia huku hakukuwa na mtu ameungua hiyo ugonjwa, lakini nilisikia baba yake alianguka akafa juu ya hiyo ugonjwa. Na saa ile niliolewa huku nilikaa kama mwaka mmoja. Msichana wa kule juu akaanza kutembea na ukuta. Huyo ndiye niliona wa kwanza. Huyo akaendelea akaendelea akakufa. Kukufa akaacha ule msichana umeona anatembea na nini magoti. Na huyo msichana alikuwa tu mdogo.
Tabitha anasema huo ndo ulikuwa mwanzo wa jinamizi la maradhi yaliyofuatwa na mauti katika jamii hii.
Na nani kijana mwingine wetu wa huku kwetu anaitwa Dominic Wambua. Pia na yeye akagonjeka, huyo akaaga. Brother wa huyu wangu.
Tabitha amempoteza mtoto mmoja tayari kutokana na ndwele hii. Anahofia waliosalia.
Nilimzaa akaanza kulia tu. Lakini ukiangalia mwili yake alikuwa anakonda na alikuwa na miezi 2, lakini mwili yake haikukuwa na nguvu. Alikaa miezi 2 na nusu akaaga. Na huyo mwingine wa kwanza hata ukimwangalia mwili yake saa hii haina nguvu, lakini ukimuona ukiwa mbali ako strong, lakini anaweza tu fanya mambo unaona huyu hana nguvu, sababu anaweza anguka hata kama hakuna kitu, anaanguka tu. Ukimuuliza kuna mahali unasikia anasema hapana, lakini ukimuona huwezi jua, lakini mimi naona ako na shida.
Kwa sasa Tabitha analazimika kumfanyia mumewe kila kitu. Hajiwezi, hata biashara ya kulimia watu kwa kutumia ng'ombe imefilisika.
Sababu ukimwambia chakula nini na unaenda, hata anashindwa na kuamka kwenda kuchukua. Mimi inanibidi nikae hapa nimtunze. Na pia najua nikikaa hapa hata watoto wanaumia. Nikimwambia shika maji anashika, inatetemeka, inamwagika kwa kitanda. Saa zingine anakunywa hiyo maji alafu anasikia mkonjoo. Kabla amke aende akakonjoe, anakonjoa tena kwa kitanda.
Na natwaitwe kuu 70.
Niliolewa 1970, nikabarikiwa na watoto 11, watatu wakaaga, nikabakia na 9. Lakini mmoja alikufa akiwa mkubwa, wale wengine waliaga wakiwa wadogo.
Indi makwa me anenange. Asu makwa me atatu makwite
Hao watoto watatu wameaga kwa sababu ya hiyo ugonjwa.
nundu no naendaa sivitali ukwata na ndiitaa syakesa
Nilikuwa napeleka hospitali lakini sikuwa naona wakichange, wakuwa wanaendelea mpaka wanaaga.
kwoou ndyaaisa ona ndawa imakwatia.
Scholastica anasema moyo wake umekuwa mgumu kutokana na aliyoyaona. Hospitali alizozunguka na watoto wake hazijamsaidia kamwe.
Makunwa visa yithaa yio negative, lakini ndienda sivitali ii sya private ndinengwa miti o ndawa uithia no uendee na mbee.
Watoto walikuwa wanaugua ugonjwa tu mmoja. Nikipeleka hospitali wanatibiwa lakini hawachange. Wakipewa dawa hawaendelei, wanaendelea tu na mbele.
Kwoou nye namaingia sivitali ii sya government nesa uyo private nathi
Nikapeleka private, hata wakipewa dawa haziwasaidii. Nikaona hiyo nini hiyo ugonjwa ni kama ya damu.
nooka nanengawa o ndawa na nye ila nesie ithia uwau uu wanzamĩsya na nundu noona ni.
Sasa waliaga juu ya hiyo ugonjwa wote wakiwa watatu.
Ni familia ambayo imeishi kwa hofu, jitimai na wasiwasi kwa kipindi cha miaka 20. Familia hii ya mzee Matheka imepoteza watu watano kwa hofu ya maradhi haya ambayo yamesalia kwa kitendawili. Huenda fumbo hili likatatuliwa na utafiti wa kina ambao madaktari wanahitajika kufanya. Katika hospitali ya Machakos Level 5 tukutana na daktari mkuu hapa, Alvin Wachira. Aliwahi kuiona familia ya mzee Matheka si kitambo.
Mainly what they get is a visual disturbance. They start losing sight, they lose balance, and they start getting weakness. Despite losing balance, the legs are also weak and the arms are also weak. Now, in the brain, there's a place in that controls balance. Now, it seems that place is affected. The most likely clinical condition that I was thinking about is what we call a spinocerebellar ataxia.
Matabibu wameelezea maradhi ya spinocerebellar ataxia ama SCA ukipenda kuwa ni kundi la maradhi yanayosambazwa kutoka kizazi kimoja hadi chengine kupitia chembe za jeni.
Huathiri sehemu ya akili ijulikanayo kama cerebellum, sehemu inayosaidia katika kudhibiti kusonga kwa viungo. Husababisha kupotea kwa uwezo wa kutembea, kuzungumza na hata macho kuona. Hamna data kuhusu maradhi ya SCA nchini Kenya, na hivyo idadi ya waathiriwa haipo. Kimataifa, katika kiwango cha wastani watu watatu huathirika kati ya watu 100,000. Ila inawezekana kuwa juu ama chini ya hii kutegemea na aina ya maambukizo hayo yaliyorithiwa. Hata hivyo, Daktari Wachira anasema kwamba haya ni makisio tu kutokana na historia ya familia hii.
Those three children, two children of his got affected. And one was female, one was male. Now, in medicine, when you see such kind of transmission to both a male child and a female child, then we start thinking that probably it is a dominant gene that might be carried from family to family. And this is part of why the family might be very anxious, because they've seen their kin get affected at a particular age and progressively not done, progressively continued with problems, and then there's demise eventually.
Kuna shuku kuwa chembechembe za ugonjwa huenda zinatembea katika mizizi ya kizazi cha mzee Matheka, imewatia hofu wanafamilia. Ila matibabu yanategemea pakubwa utafiti wa jeni, utafiti unaotarajiwa kuondolea hofu.
We've seen Lancet do some good work in genetic testing, Lancet labs, hospitals like Aga Khan, Khan, and so on. So if we can get one of them to see, because there is financial constraints.
Familia hii ambayo mbali na kufa moyo, mengi yamekufa hapa kama huduma za kimsingi, ina imani na matumaini kuwa mwanzo wa kufufuka kwa maisha hapa utakuwa ni kupata msamaria mwema wa kufadhili utafiti wa kutafuta kiini na tiba ya maradhi haya tata.
Na thina tonya kuua tonya
Nikiwa katika hii hali huwa nasikia ni kama maisha yangu imefika mwisho, kwa sababu pia kwenda kwa choo ni shida, kujifulia nguo ni shida, kuoga ni shida, huwa nafanya kuoshwa.
kutava kiwu kuthi chooni no thina.
Niko na matumaini atapona, Mungu akipenda. Unajua mambo yote tunaachia Mungu, na Mungu ndiye anajua kila kitu.
Mungu tu siku moja utatupata tukiwa tu sawa. Kwa hivyo Mungu wako tunaendelea kuomba Mungu.
Uyu wivo nake yono aithia yeeka yeeka na nyie na
Hata akishikwa na ugonjwa ingine ampeleka hospitali anapatiwa dawa, lakini hii ugonjwa sishughuliki juu ya hiyo.
ekalaa vaa ou atewe
Lofty Matambo, makala ya Dhiki ya Mwendo.
This is KTN News.
Fast-paced work.